Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari kama kawaida yao, wao ni kuonyesha tu ma TBT, na TBT hizo zinakuwa zinaenda kwa watu kama kina Tanasha Donna Oketch, kina Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto, ndo sehemu yao ya kuchambwa kwenye peji ya Zari Nation. Yeye kazi yake ni kuwachamba. Sasa tukiachana na taarifa ambayo ilikuwa inasambaa siku ya jana ambayo waweza kuiposti pia na wao ya kwamba Mama NJ ameweza kuonekana akiwa huko na Omah Lay Mombasa, wanaspend wanakula maisha vitu kama vile. Sasa wamekuja tena hapa na kuposti TBT moja hapa, picha ya kitambo sana ya Tanasha Donna Oketch akiwa na Diamond Platnumz, na kuja wakamzoom sana, wakaanza kumuonyesha mgongoni alivyokuwa amejikunya, ngozi nini ilivyo, yani mwili ulivyo, unajua zile wanamcheka sana. Team Zari ndo kazi yao kuwacheka. Huyu akaja kusema kwamba The Nation akaja kuposti na kusema kwamba hii ni TBT, ni NJ Parents, nawapenda sana. Mmemuona pastor, Mmemuona pastor huo mwili ulivyo. Jamani, yani watu wana mambo sana. Sasa hapo kafanyeje jamani? Mbona iko sawa tukapendeza. Hata wewe ukipiga picha ukakuzoom, lazima utaonekana vibaya tu somewhere. Umeona, sio sehemu zote lazima utakuwa sawa, utakuwa fresh. Jamani, punguzeni makasiriko, punguzeni chuki na roho ambayo sio nzuri. Team Zari jamani, jamani. Kwamba kama umeona huo mwili wa Tanasha Donna Oketch, hiyo ni TBT ya NJ Parents. Akiwa ni Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba acha kufanya mate yanipalie mimi, niache kabisa. Wanasema kwamba jamani, shepu kama yangu angelivalia na kigodoro si haba. Wanasema kwamba young baby, young lady. Wanasema kwamba I just love her with her flaws. Wanasema kwamba you are trouble kwa kweli wewe. Yaani wewe ni msumbufu sana. Kwani kakosea nini hapo jamani? Wanasema kwamba du, sasa hivi Diamond anashindana na mtu wa Nigeria, hali sio hali, mambo yashambadilikia. Wanasema kwamba akiwa na akili atabaki. Sema kwamba huyu ndo Tanasha Donna Oketch asio amesha move on, na akiwa na akili atabaki huko huko Nigeria. Wanasema kwamba wote, wanasema kwamba aloelewa, anaolewa na umaarufu au anaolewa na mume. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch, Nigeria, wacha Tanasha enjoy maisha, at least Omah Lay is giving her attention she deserve. Baba Tifa did not give her any attention at all. Poor girl aliteseka sana alipokuwa na Mswahili. Kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi huko aliko anafurahia sana. Unasema kwamba TBT yako jamani inanichefua mimi. Kwani Tanasha amekosea nini mpaka unaanza kumwandika hivyo vibaya? Sio vizuri bana. Unasema kwamba kwani wewe ni mzuri? Huyu ni Team Tanasha anamuuliza Zari Nation, kwani wewe ni mzuri? Posti picha zako tukuone basi na wewe. Huenda na wewe ni mbaya tu kama hao huyu unayemcheka. Unasema kwamba nani mwenye pesa kati ya Omah Lay na Diamond Platnumz jamani? Achana na Nigeria na Tanzania, maana hizo ni nchi bati. Nani ako na mkwanja na akili ya maisha au maarufu zaidi? Maana Diamond akati ako na umri wa huyo Chali alikuwa ni maarufu mno katika nchi yake kuliko huyo sasa. Huyu umaarufu alionao sasa ni kwenye nchi yake. Mondi bana hafananishwi na kila mtu aisee, na bado anawashinda. Okay, huyu hapa amekuja kusema kwamba Tanasha kudate na Omah Lay sasa hivi bado sana, kwa sababu Omah Lay hana jina kama la Diamond, kwa sababu Diamond kipindi ana umri kama wa Omah Lay alikuwa tayari ni star kibongo bongo, alikuwa ni mkubwa sana East Africa. Sasa wanasema kwamba nani ambaye ana jina kuliko mwenzie? Huyu anasema kwamba I say akiwa na akili atabaki Nigeria, atajutia mara tatu. Kusema Mondi au papa bwana. Anasema kwamba Simba enzi hizo bado anampenda Tanasha Donna Oketch, lakini sasa hivi hana hata time naye kabisa, yuko busy na maisha yake mengine. Na Tanasha apambane tu na mambo yake mengine. Diamond hataki tena kurudiana naye. Diamond yuko busy na vitu vingine na Tanasha apambane na maisha yake. Tanasha sivyo akasha move on jamani. Tanasha sasa hivi yuko na mpenzi wake mpya ambaye ni Omah Lay, watu wanasema hivyo. Watu wanadai kwamba wamemshuhudia, wamemuona, vitu kama hivyo vingi sana wameongea kwamba Tanasha ameonekana na Omah Lay, Tanasha amekuwa hivi na hivi. Sasa mwisho wa siku tutaona mengi kwa sababu wakati bado upo.
Tutamuona kama ni kweli Tanasha yuko na Omah Lay, kwa sababu hizi ni mwanzo tu, huu ni mwanzo wa taarifa hizi, tetesi hizi. Acha tuone itakuwaje. Wanasema kwamba Mama Dangote kipindi hicho anasema kwamba umepata mwanamke ambaye ni mzungu. Umepata mwanamke ambaye ni mzungu. Jamani, sio mtoto ndo mzungu, alikuwa ni mwanamke. Walisema kwamba wamepata kazungu, lakini sio mwanamke mzungu jamani. Tanasha sawa ana ka rangi fulani hivi kashombeshombe nini, lakini sio mzungu. Sio mzungu. Tanasha Donna Oketch ni raia tu kama sisi hapa, ni black, Mkenya. Wanasema kwamba Mama NJ huyu kwenye ubora wake, mimi namuelewaga sana. Anajipenda na hajali maneno ya watu, yuko busy na issue zake mwenyewe. Hata mseme vipi hamwezi kumshusha, aliandikiwa na Mwenyezi Mungu, yuko hivyo hivyo. Wanasema kwamba yes, Tanasha mind her own business. Wanasema kwamba good things with Nigerian is they know how to love. When they mean they say I love you. So kwamba see how Vanessa is enjoying life. Kiukweli endapo Tanasha atakuwa amempata huyu ambaye ni Omah Lay, basi ataenjoy sana maisha. Huyu jamaa anadai hivyo. Kwamba endapo atakuwa amempata basi ataenjoy sana maisha, ataenjoy sana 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 sana. Basi kama papa babarao, papa Tifa papalao. Eti papa papalao, babalao sio papalao. Wanasema kwamba Tanasha kwani asivi yuko na nani? Au ndo kwamba anajipendekeza kwa Omah Lay aweze kuolewa? Lakini Omah Lay yuko busy, mkumbuke. Omah Lay sasa hivi yuko na mishe zake na wala hawezi kurudiwa. Tanasha hawezi kuwa na Omah Lay. Lakini inasemekana Tanasha, japokuwa Omah Lay alikanusha mwenyewe akasema kwamba hawana mahusiano na huyu Tanasha Donna Oketch, lakini ni urafiki. Hana mahusiano ila ni urafiki hapa na pale. Nikitokea kuwa labda ikitokea one day tutakuja tujue, lakini mwamba ashakanusha akasema kwamba ni rafiki yake tu wa kawaida. Unasema kwamba kipindi hichi Diamond alikuwa nyota yake mizima kabisa, yani hakuwa na nuru yoyote. Yani Tanasha alikuja kumharibia nyota yake kabisa, maskini wa Mungu. Yani kwa kweli sikupenda hicho kitu. Kama kupenda hicho kitu na sikupenda chochote kwa sababu Tanasha Donna Oketch alipokuja tu akachukua nafasi ya Zari, ndio maana hamkupenda. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, ndio comment section nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.